Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa IBN TV na wasikilizaji wa 105.3 FM Radio Maarifa Tanga, karibuni katika kipindi cha Uislamu na Jamii. Na leo katika kipindi cha Uislamu na Jamii tutatizama changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii ya Kiislamu na hususan jamii ya vijana wa Kiislamu. Kuletea maudhui hii hapa studio za IBN TV na 105.3 FM Radio Maarifa Tanga. Tuna wageni ambao ni Ustadhi Kadhim Abbas ambaye yuko kushotoni kwangu na Ustadhi Hussein Zuberi. Wote pamoja nao mimi Hemedi Lubumba ndio tunakukamilishia au tunakuletea kipindi hiki. Maustadhi, karibuni sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama ambavyo unafahamu kwamba Uislamu ni dini ya kijamii na ni mfumo kamili kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Na kama ni mfumo kamili kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, bila shaka kwamba Uislamu unayo majibu sahihi kabisa ya changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zinaikabili jamii yoyote ile ya kibinadamu na ya viumbe wakiwemo binadamu, wanyama na mimea mbalimbali. Na kwa ajili hiyo ndio maana katika studio hizi tumeandaa maudhui hii ili tuoneshe namna gani ambavyo tunaweza kupata majibu sahihi ya matatizo ya jamii yetu kutoka ndani ya Uislamu na dini ya Kiislamu. Tukianza Sheikh Kadhim, labda mpenzi mtazamaji na msikilizaji atataka kujua kwamba miongoni mwa changamoto ambazo zinasemwa zinaikabili jamii yetu ya Kiislamu na jamii ya vijana wa Kiislamu ni kutotaka kusoma dini yao, kwamba tumekuwa na kundi kubwa la Waislamu na vijana wa Kiislamu hawataki kwenda kusoma dini yao. Unadhani sababu kubwa ni nini?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabani, hili ni tatizo kubwa katika jamii. Waislamu sijui tuweza tukasema kwamba labda ni kutopenda dini yao au labda ni maarifa machache kuhusiana na dini yao. Na hili haswa linatokana kwa sababu Waislamu wanaona kwamba dini ya Kiislamu haiwezi ikawatatulia matatizo yao. Lakini lau wangeamini na kutambua kwamba Uislamu ni mfumo wa maisha kama ulivyosema, ni mfumo kamili wa maisha ya binadamu, basi ingetosha hawa vijana kusoma dini tukufu ya Kiislamu na kuweza kufahamu Uislamu. Lakini haswa ukiangalia tatizo ni kwa sababu sisi Waislamu tumeweza kufuata mila ya magharibi sana, na watu wa magharibi wakaweza kuitenganisha dini na mifumo mingine, wakaweka mfumo wa kudharaulisha dini tukufu ya Kiislamu, na ikaonekana mtu yoyote au kijana yoyote ambaye ataenda kusoma dini tukufu ya Kiislamu hawezi kupata pesa, hawezi kupata chochote. Unaona? Sasa kwa kuweka mifumo hii, kuweka mifumo ya kidini na mifumo ambayo si ya kidini, sasa hawa vijana wakajikuta wao wamependelea upande wa mfumo ambao si wa kidini, kwa sababu mfumo wa kidini unawapa pesa, wanapata pesa, na ule mfumo wa kidini ukaonekana kwamba hauna pesa. Na ndio maana unaona vijana wa kidini sasa hivi hata akisoma hawezi kupata ile shahada ambayo inakubalika katika serikali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mifumo miwili ambayo wameona kwamba wao hawaitaki. Na lakini utawakuta wale vijana wana uwezo wa kuweza kuendesha mambo yote, lakini hawezi kupata kama cheti tulivyosema kwa sababu ya serikali. Kwa hiyo utakuta ndio maana vijana wengi wakaona sisi na dini hii tunasoma umaskini. Ndio maana unakuta vijana wametupa dini yao. Kwa hiyo unaona watu wamefuata mila ya kimagharibi, na ndio maana unaona mambo yote sasa hivi yamekuwa ni mambo ya kimagharibi.
Okay, yani unataka kuonesha kwamba vijana wengi hawaoni matunda mazuri kutoka ndani ya Uislamu, au unamaanisha nini?
Mimi ninachomaanisha matunda yapo.
Na kama yapo, je, hawayaoni wayafate kwa kusoma dini, kwa kuifuata dini?
Tabani, kuna mithali kwamba matunda au kitu kizuri kipo na kinafahamika, lakini siwezi nikakulazimisha kwamba hiki ni kitu kizuri. Endapo akili yako na maamuzi yako yatakubaliana na kile kitu kwamba ni kizuri, utakifuata. Unaona? Na akili ya watu wengi ikahukumu kwamba ni kitu ni kizuri, ni kizuri, isipokuwa uamuzi umebaki kwako. Kwa hiyo Uislamu, matunda ya Uislamu ni mazuri, lakini uamuzi uko kwa vijana wetu kuamua, je, Uislamu na matunda yake ni mazuri au la?
Sasa Shekhe Hussein Zuberi, Shekhe Kadhim anakubaliana na mimi kwamba tuna kundi kubwa la vijana ambao hawataki kuweza kusoma dini au kujihusisha na masuala ya dini, japokuwa anasema kwamba Uislamu una matunda mazuri na yanaonekana.
Ndio.
Sasa unadhani kwamba hatua zipi sasa tuzifanye ili kuwavuta hawa vijana warudi katika, wasome dini yao, wafate maadili ya kidini, njia ambazo nadhani kwamba labda unaweza kuishauri jamii ikazifata ili kuhakikisha kwamba tunawarudisha vijana katika masuala ya kidini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitu ambacho ni muhimu sana ni kama nilivyotangulia kusema Sheikh Kadhim, ni kwamba tatizo ambalo kwamba wanalo vijana sasa hivi, kwanza kabla ya kupelekea kujua njia gani tuzitumie, lazima tuangalie katika pande mbili.
Ndio,
Sehemu ya kwanza ni katika hawa vijana wenyewe. Kuna tatizo la kwamba vijana au jamii ambazo zipo nao wale watu wakiwemo vijana, watu wazima, kuna baadhi ya jamii kwamba wanachukulia kama somo la dini ni kwenda kujua labda kuswali na vitu vinginevyo na nini na nini, vitu kama hivi, kwamba kwenda kujua tu vitu.
wakiwemo na vijana, watu wazima na wazazi wao.
Sasa wanachukulia kama ni sehemu ambayo yani hutoendelea zaidi.
Kwa hiyo wanachukuliwa kwamba labda tunaweza sema kwa maana ya ibada tu, mtu ajue kufunga, ajue kuhiji, ajue na kusali, basi umemaliza.
Bas. Ndivyo, hivi ndivyo dini ambavyo inachukuliwa na kuangaliwa, pasi na kujua kwamba katika dini unaweza ukajua mfumo wako kuendesha biashara zako na uchumi na kila kitu na mambo mengine mengi ambayo kwamba yanapatikana katika dini. Sasa kitu cha kwanza ni hawa vijana wenyewe kwanza lazima wafahamu kwamba katika dini unaweza ukaendelea ukasoma ukajifunza na ukajua jinsi gani wewe uta control maisha yako. Hivi ni vitu ambavyo vinawezekana na vipo katika dini. Kitu kingine ni upande wa, tunaweza kusema kwamba katika sehemu za tawala,
Utawala.
ambazo kwamba zinatakiwa ziweke mfumo mzuri au ziwape kipaumbele watu ambao kwamba ni watu wa dini, ili isifikie wakati kwamba kuonekana kwamba ukienda ukisoma dini utatokea kwamba ni utafikia kuwa ni shekhe tu basi na imamu, alafu hakuna kitu kingine. Hivi naweza kusema kwamba ndizo sababu za msingi kabisa ambazo zinapelekea kuonekana kwamba dini kidogo ina wasiwasi.
Sasa umezungumzia kwamba vijana wafahamu kwamba dini inaweza ikawapa zaidi ya hayo ambao au inaweza kutimiza matarajio yao. Mtu anataka labda mathalani awe na nyumba nzuri, mtu awe na maisha mazuri, mtu anataka kwamba aonekane na yeye ni mtu mzuri katika jamii, katika maisha ya kisasa.
Gari zuri.
Kwa jumla tuzungumzie vijana wanataka maisha ya kisasa. Je, sasa unadhani kwamba huu mfumo sasa wa masomo ya dini tulionao hususan mathalan katika Afrika Mashariki unaweza kumvutia yule kijana na kumhakikishia matarajio yake
Na ndio maana tukasema kwamba mwanzo tumetangulia kusema kwamba upande mwingine ambao kwamba utakuwa ni kwamba ni bora kwamba utatuliwe upande huu kwanza ni upande wa tawala. Tunaweza kusema kwamba swala hili ni swala ambalo linawezekana, lakini inategemea na watu ambao wapo katika sehemu ile. Je, wanaweza kumwandalia mazingira au kumwandalia cheti ambacho kwamba kinaweza kampelekea huyu kijana aweze kujulikana, kutambulika kijamii? Kama watu wataweza kufanya hivi na kumwekea mazingira mazuri na kumwekea cheti ambacho kwamba kitamfanya atambulike, vijana wanaweza kuvutika wakawa nao wanaingia katika dini, kwanza kujua dini yao na pili kuendelea katika maisha yao.
katika maisha yao? Unasemaje Sheikh Kadhim?
Mimi kuhusiana na jambo hili, kwanza tuwaweza tukatoa mifano mingi. Kwa watu ambao wanafuatilia masuala ya history wataona jinsi gani Alimamu Khomeini alivyoweza kuasisi Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Unaona? Na yule alikuwa ni msomi wa dini ambaye ameweza kuutingisha ulimwengu mzima, Marekani, Ulaya na nchi nyingine, kwa fikra aliyokuwa nayo. Na kuna mifano mingi tu. Hata ukiangalia zamani Wachina walikuwa hawatumii makaratasi hizi shahada. Unataka kuajiriwa una